Inuka, patia Yesu makofi leo. Yaani ikiwa dhambi ya Adamu inaangamiza wengine na watu wanakufa na watu wanazikwa, basi katika ufufuo wa Kristo nao waliokufa watafufuliwa tena. Nami nakwambia inuka ukafufuliwa kwa jina la Yesu. Jesus.
Lango la Safina.
Mara ya kwanza kuja hapa, unahitaji neema ya Mungu sana. Ndani ya familia yako ninaona kuna vita, na wewe mwenyewe unapigwa vita. Huyu mama kuna changamoto naiona kwenye maisha yake. Changamoto ninaona ndani yako kuna vita. Alafu kuna mtu ambaye aliwahi kumwaga mchanga ya kimaagano nje kwako. Lengo la huyo mtu ni wewe uwe ni mtu wa kutaabika katika hali ya mateso, magonjwa kwenye maisha yako na umaskini. Mume wako yuko wapi? Ningetamani uje na mume wako hapa. Awezi akaja? Anaitweje mume wako? Ni Mkindi. Ah? Mmechukua msichana wangu kabisa, mkaoa kwangu. Anaitwa nani huyu msichana? Lucia. Oho, ni Mwarusha Mkindi ambaye alikuja akaoa mtoto wa kaka yangu, sio? Kwa hiyo leo umekuja na unakutana na unabii. Leo ameniletea mahari huyu mama. Afadhali umesema mwenyewe sasa. Mteule aletewa mahari madhabahuni. Sasa sikiliza. Kwenye familia yako kuna shida. Na ndani ya familia yako kuna vita. Amen. Sasa mwali wako yuko wapi sasa? Mtoto wako wa kwako kabisa. Njoo mtoto wa mama, njoo. Njoo. Sasa aha, pole sana binti. Kupitia mama yako neema inafunguliwa kwako. Yaani kwenye familia yako kwa ujumla kuna shida na kuna vita kwenye mji wako. Kwa sababu naona mtu aliyemwaga mchanga kiagano kwenye familia yako ili kuondoa amani kwenye mji wako. Umesikia mama? Amani. Amani inapokosekana kwenye mji wako, maana yake hakuna kitakacho kwenda sawa sawa. Huyu binti yako, mna watoto wangapi? Huyo mmoja. Mume wako yuko wapi sasa? Yupo Morogoro. Aha. Sasa mama, mahari iko wapi mama? Eh? Hivi ulishalipa? Umelipa ng'ombe mangapi mama? Hivi umenipa ng'ombe 7? Sasa mimi nimemeza tu, si kama niliyapokea kabisa hivi. Ah, umemkabidhi baba pale. Okay. Hongera sana. Kwa ng'ombe 7 weupe wako pale sasa. Hongera sana. Sasa mji wako leo unakuwa na amani sasa, kwa sababu umeniletea mahari. Kwa ng'ombe zangu ziko pale sasa. Hivi binti umekaa naye miaka mingapi? Miaka 2 sasa. Ah, watoto wangapi? Mmoja. Si yule binti aling'atwa na nyoka nikaja nikaiombea sumu ya nyoka. Aha. Hongera sana. Ni mtoto wangu kabisa. Na mimi nilikupa. Asante sana. Nimekukumbuka mama yangu. Hebu nenda kaniletee mahari nusu pale mfukoni. Ngoja nimwombee huyu binti na wewe sasa. Piga magoti hapo. Shika tumbo lako. Natamka neno juu ya maisha yako. Acha mtoto wako. Mwachie tu mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Pokea uzima. Kuanzia leo nimekutamkia. Hautofeli maisha kuanzia sasa. Ukapone kwa jina la Yesu. Jesus, nenda kaketi. Mama nenda. Maisha yako yamekuwa salama.
Yesu makofi leo. Yaani ikiwa dhambi ya Adamu inaangamiza wengine na watu wanakufa na watu wanazikwa, basi katika ufufuo wa Kristo nao waliokufa watafufuliwa tena. Nami nakwambia inuka ukafufuliwa kwa jina la Yesu.